Crazy Rocket now available on PMBet. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Niwaambie niwaache?
Tuambie, usituache.
Tuambie.
Nikiwaambia mtaelewa.
Au kutuambia.
Maana unaweza kumwambia mtu, unamwambia nikwambie, niambie, unamwambia kodi bado haelewi. Unamwambia kodi bado haelewi. Kwa sasa huyu nimwambie nimwache?
Anashindwa kufumbua fumbo.
Haya, tuambie.
Haya sawa. Teddy, una mikopo mingapi sasa hivi?
Sina mikopo.
Hata kidogo. Yaani hauna deni kabisa.
Sina deni.
Haudaiwi kabisa.
Sidaiwi.
Hamna mtu anayekudai hata 20,000.
Ah, sasa hivi sina.
Hayupo. Juma. Hata kama yupo kwenye familia anakudai.
Teddy anaficha tu.
Sina jamani, sina kweli.
Haya, Juma.
Teddy anaficha.
Juma.
Mimi 20,000 20.
Usipost tufanane.
Teddy juzi kaniambia alikuwa anadaiwa kodi hapa. Sema vizuri umelipa.
Juma.
Mimi sina madeni
Afu sio ya kwangu, mi mdogo sana kulipa kodi. Jua kwamba kuna kipengele nilikisovu tu huko.
sina madeni makubwa. Lakini 20 30 hizi tunatembea humo humo.
Unayo? Director Alex, una madeni mangapi hivi? Mengi? Basi sawa. Sasa bwana, unaambiwa leo kwenye Dozi ya Dozi tunasema unafikiri ama tunafikiri ama tunadhani.
Ninalo.
Kwa nini idadi kubwa ya vijana kwa sasa wana madeni?
Kwa nini unafikiri idadi kubwa wana madeni?
Idadi kubwa ya vijana sasa hivi wana madeni, nikiwemo mimi hapa.
Alipingiki hilo.
Mimi nasema by expectations za kupata hela ndo zinafanya wanakuwa wana madeni. Yani like I need this one na nitalipa. Si unaelewa? Yani nina uwezo wa kukipata kile kitu. Kwa mfano, Maria umetoka hapa leo, kuna mtu amekwambia baadaye labda nitakutumia 700,000. Si ndio?
Yaani hapo tayari hiyo hela nishaipigia hesabu.
Yani hapo na ushaagiza na kuna kitu kingine ushamwambia, yani hapo jioni naweza nikakupitishia wewe kipeleke tu pale, kuna sehemu tena uko ushaagiza, yani kila sehemu ushafanya mambo yako, si ndio?
Lakini kwa nini sisubiri hela ifike kwanza?
End of the day ile 700,000 inakuja baada ya siku 5 ambako maisha yashaenda mbele, madeni mengine yashatokea, vitu vingine ushatakiwa kukava. Unafanyeje? Huwezi kukwepa. Unasema mimi nitamlipa huyu Juma, bado nani anakudai, Alex anakudai, Didi anakudai, fulani anakudai. Kitendo cha wewe kulipalipa kulipalipa, bado tena na mwenyewe una mahitaji yako binafsi. Ndio maana sasa sisi vijana sisi tulivyo tunakuwa na madeni mengi. Kwa mfano mimi nataka kitu kizuri na ninajua muda wa kupata sina pesa, mpaka niisubirie kidogo, subra sina, Mungu hajanijalia subra.
Ndio
Subra ya kusubiri maokota nayo ngumu.
unapoenda kukopa.
Sina. Kwa ila sina uhakika kwamba kuna siku nitaipata. Mimi naanza kazi huku. We nipe tu usijali, nipe tu usijali.
Mwingine sasa, kuna vijana wengine wanaenda extra zaidi, wale ambao wameajiriwa serikalini, huwa wanaenda kutoa hadi kadi zao za benki
Sana uhakika.
kama bondi.
Si ndo kujiaminisha
Kwa hiyo mshahara ukitoka tu anamwambia nipe hiyo kadi, tuongozane mpaka ATM, hela inatolewa, hela yako hii hapa.
Uhakika.
Lakini mimi nafikiri ni mabadiliko pengine ya tabia ya nchi, si tabia ya dunia, I don't know.
Tunaita
kwamba
Kwa sababu no, Teddy, iko hivi.
mabadiliko ya
Wazee wetu wakati wanakuwa, hasa wale waliokulia mikoani kule kwa wazazi wao, wakati unakuwa unapewa ploti yako ya shamba. Naongopa Juma?
Kweli.
Shamba lako hili hapa. Hiki ndio kipande chako cha shamba. Utalima, utawapa vibarua wakulimie, utatoa wapi hela mbolea, they don't know, lakini hiyo ndio ploti yako ya shamba. Utatakiwa ulime, kama yale mazao utauza, utafanyaje, utatafuta soko, utafanyaje, lakini tayari wanaanza kukutengenezea mazingira ya wewe kupata pesa. Sasa hivi sisi majukumu yanagonga hodi tukiwa bado hatujajiandaa kuyapokea majukumu. Yaani matumizi yetu ni makubwa kuliko pesa tunayotengeneza.
Tunachoingiza.
Hatuna elimu ya kutosha kuhusiana na namna ya kuitunza pesa na namna ya kuizalisha pesa. Yaani majukumu yanakugongea hodi. Ndio kuna msanii anaitwa Darasa alisemaga majukumu yanakugongea, kengele si inakugongea hodi na mchezo unahitajika uwanjani na mchezo bado haujauelewa.
Haujauelewa.
Yaani tayari umri wako unahitajika uwe ufike kwenye majukumu, alafu mchezo bado haujauelewa.
Ndo kinachosababisha sasa hivi vijana wengi kuingia katika mikopo.
Kuingia kwenye mikopo.
Mtu anahitaji vitu vingi,
Serikali ilitoa ile mikopo ya vijana ile, mnachukua kwa vikundi. Lakini mnatakiwa muwe at least mna ofisi. Kuna watu wanachukua ile mikopo, it's fine.
Zimeshaanza kutoka. Sasa sema Julai ishaanza kutoka.
Kuna watu tayari washachukua, wanachukua ile mikopo lakini hawajui, yani mpo kikundi cha watu 10 au watu 5, mmepewa milioni 5, so mnagawana milioni moja moja.
lakini moja moja
Mnatakiwa kuwa mnafanya marejesho. Wewe kwenye ile milioni 1 uliopewa, ile hela umeenda kuifanyia exactly ulichoiombea.
inatakiwa izunguke ile.
Umepewa milioni 1.
Baba ukafungue biashara ya
Alo, mjomba kameza shoka.
shika hiyo.
Alo, yani huku mama anaumwa.
Na
Ni kama unajirudisha mtaji nyuma
Alo, mtoto huku anatakiwa ada ya shule.
afu mwenye
Mama mwenye nyumba hajapiga simu. Alo, muda wa kodi umefika. Kwa hiyo yani umepata milioni 1 inaenda kulipia madeni, inakulazimu ukakope sehemu nyingine
ndo inaenda kulipia hivyo vitu,
ili uklie pale.
ili ukave hapa.
urudishe lile deni.
Alafu sasa uanze kutafuta ya kukava huku, ukakope kwengine, ukave huku.
Afu bwana ila mkopo yani inakuwaga hata kama haina baraka vile.
Inategemea. Mimi nilikuwaga nawaambiaga mtu hivi, usichukue hela ya mkopo. Yani hiki ndo ninachokiamini mimi. Nataka kufanya biashara. Usichukue hela ya mkopo ukaenda kuanzishia biashara. Ukitoboa wewe ni master.
Yaani kwamba chukua hela mkopo endelezea biashara.
Endelezea biashara.
Endelezea biashara,
Sasa vijana wengi tunachukua hela ya mkopo tunaanzishia biashara.
Mm.
hiyo hiyo, anzisha biashara hiyo hiyo, aichepue kidogo, mjomba kameza shoka hiyo hiyo.
Ndo inakuwa mtihani.
Kwa hiyo pale yani inapotea.
Sasa kwa mfano mimi nimechukua milioni 10, sawa, nimechukua milioni 10 nataka nianzishie biashara. Nikiangalia biashara yangu nilikuwa nafanya online, labda nauza t-shirt online nini nini, napata wale wateja wawili watatu.
Mm. Mm.
Bila kujua, nilivyokuwa nafanya online nilikuwa silipi kodi, nilikuwa silipi pango la Flame, nilikuwa sijafanya innovation pale kwenye Flame.
Mm. Mm.
Lakini nikishachukua Flame, sasa hivi kila duka ukipita, hamna duka la kawaida kawaida. Duka unakuta limefanyiwa innovation hiyo hatari hatari.
Mm. Yeah.
Kuna hadi makochi, kuna AC, kuna sehemu ya kupiga picha, kuna nini.
Lakini muulize yule alienda kufungua lile duka pale alilofanyia innovation, ameanzia wapi?
Mm.
Ameanzaje anzaje? Yaani vijana hatutaki kuanzia chini, tunataka kuanza juu.
Mhm.
Hatutaki kujifunza wenzetu ile biashara ile
Aha, wameanzaje? Yaani mimi nishauza t-shirt 2 3 online, nataka nifungue duka. Sasa ile milioni 10 yote naiwekeza kwenye biashara, hata hela ninayopata kwenye biashara yote narudisha kwenye marejesho, kwenye marejesho, kwenye
Na duka lako unataka liwe kama la fulani.
kwenye marejesho.
marejesho. Mtaji umeisha, biashara imekufa. Lakini nikikuwa tayari na biashara, nimechukua mtaji, naendeleza biashara, sianzii biashara.
Na wengi wanataka waanze na ile biashara kubwa, umeona eh?
Unaona?
Lakini ukimfuatilia mfanyabiashara yoyote akwambia mimi labda nilianza na mtaji
Ili uwe na
Acha biashara
wa
discipline ya
ijiendeshe
milioni
hela lazima uanze chini.
yenyewe.
hiyo milioni 1 ulioichukua, kuna mwingine alianza na 200,000,
Exactly.
Mm.
lakini wewe unataka kuanza na milioni 1,
Una discipline ya hela?
ndio hiyo hiyo ambayo umeenda kuikopa.
Yaani kwanza shida sio kukopa, shida sio kuanza na milioni 1, shida ni una discipline ya hiyo hela unayoenda
Mhm.
Ya hiyo pesa.
kukopa. Maana unaenda kukopa unataka ukatengeneze kibango ba, kibango hicho kinapita. Tena leo Ijumaa kuna mkopo unaosikilizia, jiandaeni.
Umeona eh?
Kibango.
Kwanza watangazia kabisa.
Ukiamka Jumatatu huko peke yako.
Mwenyewe kila mtu na mambo yake.
Alafu hao hao washikaji hao ambao
Ikifika Ijumaa tena.
Wanakuja.
mnakuwa mnazungumzia kuhusiana na mikopo, wewe ndio umeshachukua, umeenda umewanywesha vibango vimepita na nini na nini, hao hao ndio wanakaa wanaanza kudiscuss like hana akili, amechezea yule, msimuone vile yule alikuwa na hela, yule amechezea sana
Akachezea hela yule, akachezea hela kweli.
Hapo cha mtoto hapo kwanza anaanza kufulia fulia.
hela.
Wewe unasema anatuita Ijumaa tu, si tukua kuanzia
Wanakucheka kabisa,
Jumatatu huyo anatuita.
Jumatatu. Mm.
yaani wanakucheka.
Lakini ndo walimwengu walivyo pia.
Kwa hiyo watu wengi bana, Sisinyo wanasema vijana wengi tuna mikopo kwa sababu ya madeni. Yaani mtu ana mikopo kwa sababu ya madeni.
Unakopa ili ulipe huku.
Unakopa ili ulipe deni, afu unakopa tena, unalipa huku, unakopa, unalipa.
Ila sisi bwana.
Lakini pia majukumu.
Kuna taasisi za kukopesha fedha walifunga ofisi wengine kwa sababu wanaenda kukopesha watu makonki wale wa kukopa afu wanakula kona. Yaani kuna taasisi zime
Ila sasa vijana iko hivi. Vijana tuna mikopo, lakini vijana hatuingii kwenye mikopo ya kausha damu.
ile ya kina mama
Ile vijana hatuingii. Vijana sasa hivi wanakimbilia kwenye mikopo ya app
naogopa.
Yes.
ya kwenye simu. Jamani, jamani, jamani. Kuna kampuni ilikuja, unajua Tanzania ilifunga.
Mm.
Sitaitaja, ila ilikuja hapa Tanzania, ilikuwa hapa na Kenya. Jamani, watu walikuwa wanaambiana kitambulisho cha kupiga kura tu ndio kilikuwa kinahitajika. Jamani, watu walikuwa wanaambiana, watu walikopa. Mtu anakopa anavunja laini, anatafuta, anakopa anavunja laini. Jamani, mpaka kampuni ile ikafa, ikafunga.
Na wao walikuwa hawakufikiria kitu kama hicho. Yaani mtu anavunja laini, atampigia simu atampata wapi?
Kupiga kula
Sasa hivi ukishika simu ya kijana usipokuta app zile za mikopo.
za mikopo. Mi ninadaiwa na mtandao, ndio maana nikakumbuka hapa.
Ndio mtandao.
Kumbe nadaiwa hapa.
Unaona? Yaani kijana yoyote lazima awe na mkopo.
Vocha. Ni vocha tu ya ndogo sana.
Ndo nikasema Teddy utakuwa unaficha.
Itakuwa kuna vitu alikuwa anaficha ficha.
Kumbe umekopa kwenye ule mtandao vocha.
Nilikopa afu sijalipa. Afu si unajua ndugu mteja tunajuta.
Huwezi kukosa.
Bwana, hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakijadili leo kwa dakika chache kuhusiana na kwa nini unafikiri idadi kubwa ya vijana kwa sasa wana madeni. Tumejadili hapa, tumezungumza, wapo waliotoa comments, tumezisoma kuhusiana na madeni ambayo yanaendelea kwa vijana. Hiki ni cha asubuhi, tulikuwa kwenye dozi ya dozi. Twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe, na yenyewe leo pia ya moto.